Sawa, baada ya kufanya hii ngoma ndio umesema ilianza Tabasamu ama hii?
Ilianza Tabasamu.
Ilianza Tabasamu. Okay.
Yeah.
Blue aliweza kukuamini vipi na kukupa chorus kufanya Tabasamu na ngoma ikaondoka kama vile ambavyo tuliona?
Yeah, kiukweli aliyeniamini ni Man Water, sio Blue. Kwa sababu Man Water ndo alikuwa amefanya kazi ya Tabasamu.
Okay. Okay.
Mara kwanza kabisa Man Water ndo alinipa nafasi akaniambia hebu tufanye chorus kwenye hii ngoma.
Okay.
Kwa hiyo mtu wa kwanza kuniamini ni Man Water kwa sababu tulikuwa tuko wote studio. Yeye ndo akanipa nafasi akaniambia hebu piga chorus kwenye hii ngoma.
Okay.
Baadaye ndo ikawa Mr Blue alipoisikiliza akaikubali, naye ndo akanicheki akaniambia mwanangu, hii kazi ni kali sana. Kwa hiyo kama vipi tufanye video tuonane nini hivyo, ikawa hivyo yani.
Okay.
Yeah.
Maelekezo yanazingatiwa.
Nakubali.
King wa R&B sasa hivi bwana Steve, wewe kwa upande wako unampa nani kwenye game hii?
Yeah. Kuhusu habari ya King au nani anafanya nini, mashabiki wenyewe wataeleza kutokana na jinsi ambavyo kazi za R&B zinatoka. Mi nimekuwa consistent kwenye hili au sio, kwenye hili. Mara nyingi nimekuwa natoa kazi na nadhani zinafika kwa mashabiki. Kwa hiyo mashabiki wenyewe wataeleza nani ni yeah, kwa sababu unajua uking na ama mambo ya uking ni mambo ambayo si mambo ya kuzungumza mimi.
King.
Yeah. Yeah, si mambo.
Okay, by the way, mi nataka nisikie maoni kutoka kwako kuhusiana na hili. Speaking of R&B, wewe unaonaje kama msanii ambaye umejikita kwenye R&B kwa muda mrefu?
Yeah.
Bado tuko na R&B kwa sababu kwenye tano kubwa, by the way, tutapiga story na Dully Sykes. Kuna wazo lilitoka kutoka kwa mheshimiwa Mwana FA kuhusiana na kuwepo na siku special ya Bongo Flava, si umeelewa, kwa ajili ya kuienzi Bongo Flava.
Yeah.
Though maoni ya Dully Sykes anasema kwamba tunaienzi vipi Bongo Flava wakati wanaoifanya Bongo Flava sasa hivi ni wachache sana, si umeelewa?
Ni kweli, ni kweli.
Wengi wamejikita kwenye kufanya sounds nyingine za nje, mama piano, ma afrobeat na sound nyingine ambazo zinakuja.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Kwa upande wako wewe kama mwanamuziki ambaye umekuwa ukifanya R&B kwa muda mrefu sana, unaionaje game ya R&B? Bado R&B ipo ama tunahitaji kuirudisha kwa namna moja ama nyingine?
Yeah. Unajua R&B ilikuwepo, ipo na itakuwepo. Kwa sababu gani? Tunahitaji tu yani unajua kwenye mziki wowote ni ubunifu. Kitu ambacho unatakiwa kukifanya ni kwamba unatakiwa kuangalia mziki gani unafanya vizuri na ukajaribu pia kuangalia na wewe unataka kufanya mziki wako kwa wakina nani. So kitu ambacho kinatakiwa sasa hivi, hii miziki tunajaribu kufanya kutengeneza fusion, kuangalia kwamba okay, mi R&B yangu ninaweza nikaimix vipi na mapiano au nikamix vipi na mziki fulani au nikamix vipi na afrobeat. Umeona? Kwa hiyo ndio kitu ambacho tunajaribu kufanya ili uweze kuendana na wakati.